E bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kutoka katika mitandao ya kijamii, kile ambacho kinazungumzwa na mashabiki, comment baada ya michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tunafahamu tayari Young Africans wameingia dimbani, Simba Sports Club tayari wameingia dimbani, kila mmoja akiwa na mchezo mmoja na kila mmoja akiwa tayari amenasa alama tatu muhimu za kumfanya kuwania ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa mwaka 2026-27. Lakini kuna komenti nyingi sana ambazo zinaachwa baada ya michezo hiyo kuchezwa, na hapa mechi ambayo amecheza Simba Sports Club dhidi ya Kagera ndio kitu ambacho tunaenda kukiangazia kwenye mitandao ya kijamii, kile ambacho anazungumza mashabiki maarufu sana. Sasa leo niko na nani? Endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Rangi hizi bana ni aina mbalimbali kama Metallic, 2K, NC, Hardener, Standard, Tina, zote hizi zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie. Leo kupitia Sports Update, kile ambacho amekizungumza Mchome Mapovu kupitia page yake ya Instagram, alichokiona jana kwenye mchezo wa Simba, faulo ambayo alicheza Duchu na kupewa umeme, nikimaanisha kadi nyekundu, akisema kwamba haitoshi bali Duchu anabidi apewe adhabu zaidi, yaani faini ya pesa, lakini pia afungiwe michezo mitano, akikumbusha tukio la msimu uliopita, kile kitu ambacho amekifanya beki wa Young Africans wakati Ibrahim Bacca. Kwa hiyo kadi nyekundu, umeme ambao amepewa Duchu, anasema hautoshi, inabidi adhabu izidi, yani atozwe pesa lakini pia afungiwe na michezo mitano. Hayo ni maoni ya Mchome Mapovu, sio ya kwangu. Msikilize kile ambacho kwa upande wake anakizungumza.
Mchezo aliocheza Duchu sio wa kiungwana. FVS Football Video Supporter imeamua red card, lakini inabidi kamati ya masaa 72 imuongezee adhabu. Yaani kosa alilolifanya na hukumu aliyopata haviendani. Kosa alilofanya Duchu ni kubwa, hukumu aliyopata Duchu ni ndogo. Yaani red card peke yake haiendani na kosa alilofanya. Angeweza kumuua yule mchezaji. Duchu ili kumkomesha inabidi apigwe faini isiyopungua milioni 10 na kufungiwa mechi 5. Yaani kwa kosa alilofanya Duchu hilo inabidi afungiwe mechi 5. Kamati ya masaa 72. Shabiki yako pendwa Mchome Mapovu, naomba hukumu iongezwe, naomba. Haiendani. Ameinua mguu saizi ya kichwa, inabidi apigwe faini ya milioni 10, sio? Mnanielewa? Na afungiwe mechi 5. Kosa alilolifanya ni hatarishi. Kama Ibrahim Bacca kilichomkuta msimu uliopita, na huyu mechi 5 kweli kapewa umeme na football video supporter, lakini bado hukumu haiendani na kosa alilofanya. Ni mchezo hatarishi aloucheza Duchu Kameta, inabidi afungiwe mechi 5 na faini isiyopungua milioni 10. Kiukweli sijapenda, iwe fundisho kwa wachezaji wengine wenye kujiamulia mambo na kuhatarisha usalama wa wachezaji. Guys, katika msimu ambao Simba tumeanza na mabalaa msimu huu. Yaani msimu huu tuna uwezo wa kupanda mchicha ukaota bangi. Msimu unaanza, beki namba 2 bora Simba injury, Shomari Kapombe. Msimu unaanza, beki namba 2 chaguo la pili red card. Msimu unaanza, golikipa namba 1 anaumia. Msimu unaanza, forward Dumbia. Guys, msimu huu tuna mikosi na mabalaa. Nisikilizeni, bado ni mechi ya kwanza. Mmesahau kwamba Simba tuna madhaifu kiasi gani? Haya, ngoja tuone. Lakini msimu huu tuna hatari. Hii FVS football video support, kipindi Shalulile anakataliwa goli lake, kila mmoja aliipamba na kuiona iko sahihi kwa 100%, especially sisi mashabiki wa Simba. Mkasahau kwamba sheria ni msumeno, unakata mbele unakata nyuma. Leo umetukata kwenye beki wetu muhimu Duchu.
Tunaanza kumtegemea Nathanael Chilambo. Guys, nimekaa pale, mtakuja kuniambia Mchome ulisema hivi. Kwa mfano Simba tungekuwa tuna namba 2 wa kimataifa, tuna namba 3 wa kimataifa. Sasa tungekuwa tuna stress. Kapombe kaumia, Duchu red card. Tungemtumia namba 2 wa kimataifa. Tumejaza mawinga nko.
Ibana, sasa hiko ndicho kitu ambacho amekizungumza Mchome Mapovu kwa upande wake baada ya mchezo wa Simba Sports Club jana kutamatika dhidi ya Kagera Sugar, na kikubwa akiwa anasema Duchu apewe adhabu zaidi, akimaanisha afungiwe mechi 5 na kutozwa faini ya pesa, sio kadi nyekundu. Tuishe hapo. Kwa upande wako, kwa tukio ambalo umeliona na tumeona marefa akifanya kazi yao, unadhani kuna adhabu ya ziada zaidi au anachokizungumza Mchome Mapovu kiko sawa au hakiko sawa? Unaweza kuachia maoni yako hapo, kukosoa au pia kuunga mkono kwa kile ambacho amekifanya, lakini kwenye njia nzuri ya soka zaidi. Tuachie maoni yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. KP Autocolor ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa, na hawa wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanauza rangi kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Tunazungumzia rangi za magari, metallic, NC, 2K, High Gloss, Hardener, Tina, Standard, Putty, zote hizi zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. KP Auto Color pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. Unapaka rangi magari au unamiliki garage, chagua rangi bora kutoka pale KP Auto Color. Lakini pia unamiliki gari unahitaji rangi original kwa ajili ya gari yako, fika pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.